Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Huu ni mwaka wangu. Harmonize ameamua rasmi kuachia tour yake mpya ambayo ataifanya siku ya kesho, ikiwa ni mnamo tarehe 24 ya mwezi mwingine ule ule mpya, mwezi wa 10 2019, ambapo right now ndo wakati sahihi kabisa ambao mimi na wewe tupo tunaishi. Unaambiwa Harmonize ameweza kutoa ratiba kamili ya wapi ataenda kufanya show, wapi ataenda kufanya moja kati ya media tour, lakini pia ameweza kutangaza ni kwa namna gani ambavyo atakuwa anafanya kila jambo ambalo tayari ameshaliweka kwenye utaratibu. Sasa unaambiwa Harmonize ametangaza media ambazo zitaenda kusikiliza exclusive interview kwa mara ya kwanza ya moja kati ya project kubwa zaidi ambazo tayari ameshazianzisha ya project ya Uno. Harmonize ametaja Uno Media Tour kwamba itafanyika Uhondo AFM, ambapo itakuwa ni majira saa 6 za mchana mpaka majira saa 8, lakini pia ataenda kufanya XXL Clouds FM majira saa 8 za mchana mpaka saa 10, na atakuja kwenda kumalizia eneo moja inayofahamika kama Times FM kwenye kipindi cha The Playlist, kipindi fulani hivi ambacho kinaongozwa na Lil Ommy, mtangazaji bora kabisa kutokea nchini Tanzania, ambaye amefanikiwa pia kujitwalia tuzo ya moja kati ya watangazaji bora kutokea hapa nchini Tanzania. So hiyo itakuwa ndo ratiba kamili ya namna ambavyo Harmonize anaenda kufanya hizi media tour zote kwa pamoja, kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuandika kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Sasa Harmonize hakuishia hapa, ameweka caption pia ambayo inaonyesha ni ratiba gani ambayo itaendelea mara baada ya kumaliza hizi, na hii ndio ratiba kamili ambayo yeye ameitangaza na kuiweka wazi. Anakuambia tomorrow is a Konde day, akaweka alama tatu ambazo zinaonyesha ishara ya kuwa na radio, yani ataweka alama tatu za radio ambapo atakuwa ameenda, ambazo ndio hizi ambazo nishakutajia tayari. Itakuwa ni Uhondo ndani ya radio ya EFM, itakuwa ni kwenye XXL ndani ya Clouds FM, na itakuwa ni kwenye The Playlist ndani ya Times FM. Anakuambia tomorrow will be a Konde day. Nataka nikwambie kitu, ila tu usisahau Uno Release Party pale Paparazzi Slipway maeneo ya Masaki. Mwambie mwenzio hili ni party la majeshi tu na hakuna kiingilio. So kama wewe ni jeshi basi njoo. Lakini pia ameweza kutaja baadhi ya maeneo mengine ambapo ataenda kuhakikisha kwamba hii inafanyika. Akataja nchini Kenya kwamba atakuwa maeneo ya Nairobi na itakuwa ni siku ya Ijumaa, eneo linafahamika kama Gospi.Ultra Lodge. Hapo ndipo ambapo Harmonize ataenda kumalizia kile ambacho amekiandaa hapo nchini Kenya. Lakini pia amesema kwamba nchini Uganda itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 10 2019, na ataenda kufanya show nzima katika eneo linalofahamika kwa jina la Guvuno Ruganda. Itakuwa ndo eneo ambapo Harmonize atakuwa na perform live. Kwa wale ambao mnatokea Uganda, mnaweza mkawa mnampata hapo pia. Lakini pia nakwambia kwamba Uno, this is the Afro East. Akaweka alama ya kinanda, akaweka alama ya champagne, akaweka alama nyingine nyingi nyingi zaidi za kusherehekea kama sehemu ya kuonesha ni nini ambacho kinaenda kujitokeza kwenye hii project yake mpya. Lakini bwana, unaambiwa sasa hivi Harmonize amekuwa na mapokezi makubwa sana. Ndani ya muda upatao risali moja ana likes zipatazo za watu 17,000 ambao wana appreciate kile ambacho Harmonize yuko anakifanya. Lakini pia ana watu ambao wamecomment hapa wapatao 1516, na wote hawa pia wameweza kukubaliana na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya, na at the end wako tayari kuona kitu kinafanyika. Na nikijaribu kuangalia kile ambacho wao wameweza watu kucomment ndani, unakuta tu ni moto, jeshi, karibu nyumbani, Clouds FM, fire, love, jeshi, Konde Boy, moto, boom. Ndo maneno pekee ambayo naweza nikawa nayaona pia kwenye kurasa mama zaidi huu wa Harmonize, na ni moja kati ya dalili nzuri zaidi kwa kile ambacho kinaendelea kwamba Anakubalika kuliko kawaida. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wamejaribu kuweka comment ndefu kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo wanakubali kile ambacho pia Harmonize amekuwa akikifanya. Ayemile Roll One anakwambia, "Konde Gang, this is 100% sure and for sure I will be the number one fan who I will support your work wherever you are in whatever you do, and I will be one of people who will make you feel proud of who I am." Hiyo ni moja kati ya comment ambayo imetangazwa na watu ambao ni moja kati ya mashabiki wa Harmonize kwa mjibu wa kile ambacho wao wenyewe wako wanakiongea. Lakini ningetamani kuinform kitu kimoja ya kwamba Harmonize tokea ametoka pale Usafini tayari ametengeneza bondi nzito na CLOUDS FM. Kwa mfano, kipindi ambapo alikuwa anaenda ku launch ile Konde Boy mgahawa ambayo ilikuwa inafanyika mnamo maeneo ya Ilala Karume, na ilikuwa ni majira ya saa 6 za mchana, na akawa ameweka tangazo ambalo linasema kwamba atakuwa anagawa chakula bure kabisa. Basi unaambiwa kipindi kile kulikuwa kuna wadhamini ambao walijitokeza, lakini CLOUDS FM, Clouds Media walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kile ambacho Harmonize alikuwa amekipanga basi kinakuwa boosted na kinafika kwenye zile level ambazo wangetamani ama Harmonize mwenyewe anatamani kuona inafika. Na katika kuhakikisha hilo ni kwamba aliweza kuialika EFM, Clouds TV, TBC, kuna Channel 10, kuna Jambo, na alikuwa anatumia ukurasa wake mama zaidi ule wa YouTube, akawa anajaribu kuruka hewani live kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa amejipanga. Na kama itoshi pia ni kwamba kipindi ambapo alikuwa ameanza kuitumia CLOUDS FM ndio kipindi ambapo aliweza hata kutengeneza moja kati ya caption ndefu ambayo watu walikuwa wanasema hii ni risala. It's Harmonize, why unaandika risala? Aliandika hivi kwa wale ambao hamkubahatika lakini kuiona, alisema hakika inaenda kuwa siku kubwa sana na siku ya kipekee. Upande wangu katika kuimarisha hili, moja ya ndoto yangu ya siku nyingi, basi God is good. Nimetoa mtaani na nipo katika kipindi cha mapito sana. Naamini kesho na kesho kutwa nitarudi tena mtaani. And this is 100% sure and yeah, 100% sure, yani 100%. Wanaonipa thamani sana yangu ni wale wanangu wa mtaa, na kesho majira ya saa 6 za mchana basi Konde Boy mgahawa utakuwa unazinduliwa rasmi pale maeneo ya Karume Ilala jijini Dar es Salaam. Yatakuwa yanafanyika katika jengo ama mbele ya jengo la TFF, na mimi kipekee kabisa ninamshukuru mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Sofia Mjema kwa kuitikia wito na kutukaribisha katika wilaya yake, na nitangaze rasmi kuwa yeye ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi na atakuwa ndo mtu ambaye atakuwa anatukatia utepe. Nichukue fursa hii pia kuzikaribisha media zote, kwani tunaamini uwepo wenu utafanya wengine waweze kuona na kuwa inspired. Huenda au kwa kuongezea nguvu hili ama karibuni vitu vingine vidogo vidogo kama hivi kwa kuwasaidia watu wengine, lakini pia nitaziruhusu media zote zilizopo tayari kuungana na sisi kufanya matangazo live kabisa katika vituo ambavyo ni vitu ambavyo vinatokana na hivi, basi hata zile ambazo hazijabahatika kutoka na kutokana na majukumu ya kawaida, basi huenda ikawa ni vitu ambavyo vitatoka na vitakuja vitakamilika zaidi. Hivyo basi sisi sote ni Watanzania and one love. Akamalizia kwa kuhashtag Konde Boy for everybody na akawatagi at Konde Gang, moja ya watu wa muhimu zaidi kwa upande wa Harmonize, na tunaona rasmi kabisa amekuwa akiwatumia hao kufanya vile ambavyo anakuwa amevipanga kuvifanya. Mimi ni Tag HB has billion wa HB TV, na bado niko hapa kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Nitahakikisha na kuweka karibu zaidi na ndoto. I'm out tena hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Maana kipindi tumegonga gonga beat nyingi. Katika beat ambazo tumetumia Harmonize na beat ya UNO pia ilikuwepo. Tulivyomtumia nadhani alisikiliza katika zile beat katika project ambayo alipenda, naye pia hiyo UNO pia alipenda, akawa ameiandikia. Changamoto ilikuwa ni nyingi sana. Kama cha kwanza kuniamini kama anaweza kufanya hicho.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.